Ninaitwa Dr. Chris Mauki na mara nyingi wewe unajua kabisa kwamba nimekuwa nikizungumza kuhusu topics mbalimbali za saikolojia lakini zinazolenga mahusiano, ndoa, familia, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Na kama huja subscribe bado channel hii, naomba nikukaribishe kuwa memba wa familia hii nzuri, familia inayopenda maisha, familia inayopenda furaha, familia inayopenda mambo ya familia na familia ambayo inatamani kubadilisha fikra katika kuishi maisha yenye umuhimu au radiant living. Ninaomba leo nikupe topic ya husiano ambayo pia inahusisha malezi humo humo. Ufanye nini unapopendana na mtu mwenye mtoto tayari? Ufanye nini? Ufanye nini au nini cha kufanya pale ambapo utakuta umependana na mtu au kaoana na mtu ambaye tayari ana mtoto. Hii ni sehemu ya kwanza ya somo hili, na somo hili litakuwa na sehemu mbili. Kwa hiyo tafuta pia sehemu ya pili ya somo hili, ufanye nini unapopendana na mtu mwenye mtoto tayari. Mara nyingine kwenye mahusiano hakuna formula. Unaingia vipi, unaingia na nani? Wengi wetu tumejikuta tunapendana na mtu ambaye tayari ana mtoto mmoja, wengine ana mtoto wawili. Familia inaweza ikawa ngumu kidogo kukukubalia, lakini mwisho wa siku ukakuta penzi limekomaa na limezama kwa kaka huyo ambaye ana mtoto au ana watoto, au dada huyo ambaye ana mtoto au ana watoto. Tunakubaliana kabisa kwamba katika jamii ni rahisi sana mwanamke akaingia katika mahusiano ya mwanaume mwenye mtoto au watoto, lakini inakuwaga ina feel kama ngumu fulani hivi, wazazi kama hawaoni ni poa hivi kijana wao anapoenda kukutana mwanamke ambaye ana mke au ana mtoto, lakini inatokea. Sasa unafanya nini? Wengi wetu tumejikuta katika matatizo na conflicts mbalimbali kwa sababu kuna mambo ambayo tuliyachukulia poa, hatukuyaangalia kwa umakini wakati tunaingia katika mahusiano na mtu ambaye ana mtoto, na baadaye akatuletea matatizo. Leo naomba nikupe mambo matatu ambayo ni vizuri uyafahamu kabla hujaanza mahusiano na huyo mtu, au wakati ukiwa kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye ana mtoto au ana watoto tayari. Jambo la kwanza, jitahidi kupata taarifa za kutosha kuhusu mtoto huyo na mama yake au baba yake. Jitahidi kupata taarifa za kutosha. Huyo baba yake yuko wapi? Huyo mama yake yuko wapi? Anafanya nini? Anawasiliana au hawasiliani na huyo mpenzi wako? Anawasiliana au hawasiliani na huyo mtoto? Pata enough information, pata taarifa za kutosha, na usitegemee tu taarifa ndogo ndogo za huyo mwenzako kukwambia. Make sure una taarifa za kutosha kuhusu huyo mtoto, ana umri gani, anaitwa nani, wa kike au wa kiume, anakaa kwa babu yake au anakaa kwao, anakaa kwa mama yake, kwa baba yake, au anatunzwa na huyo mpenzi wako. Pata taarifa za kutosha kuhusu huyo mtu. Jambo la pili, kuwe na ukweli na uwazi. Na ukweli na uwazi huo uwe mzizi wa mahusiano yenu. Epuka usiri. Epuka kuficha ficha taarifa za mtoto. Epuka kuficha ficha matunzo ya mtoto. Epuka kuficha ficha mawasiliano yako na baba yake huyo mtoto au na mama yake huyo mtoto. Epuka kuficha ficha. Uwazi na ukweli kumhusu huyo mtoto uwe ndio mzizi na uwe ndio msingi. Hapo mtaweza kupenya bila conflict zisizo za maana. Na jambo la tatu, mhusishe mwenzako kwenye kila mchakato unaomhusu huyo mtoto. Mhusishe mwenzako kwenye kila mchakato, unafahamu namaanisha kila, every process inayomhusu huyo mtoto. Kama ni issue ya shule, kutafuta shule, anabatizwa sijui, anabarikiwa sijui, anahamishwa shule, anatolewa kwa mama yake, anapelekwa kwa babu ambaye ni mzazi wako, anapelekwa kwa bibi, kuna mpango wa kumleta. Nikakutana na mtu mmoja ambaye amekuja nyumbani kutoka ofisini, akakutana kuna mtoto ameletwa hapo, binti. Kumbe mume ameamua kumtoa huko kwa mama yake kumleta bila kumshirikisha yule mwanamke. Yule mwanamke akamwambia mume wake, chagua mambo mawili, ni huyu anakaa hapa au ni mimi naondoka. Jamaa akawa na dilema, piga simu nyingi, Mauki nisaidie. Nikamwambia ulichokosea, umeshindwa kumshirikisha katika mchakato unaohusu huyo mtoto. Ikiwezekana yeye huyo mpenzi wako awe mbele kwenye kusaidia michakato inayomhusu huyo mtoto wako. Yaani muweke mbele yeye kwenye kukushauri na kwenye kuimplement baadhi ya mambo, ili ikiwezekana, ili kupunguza vita inayotoka kule kwa baby mama au baby daddy wa yule mtoto, kwa sababu mara nyingine hawa wanakuwaga vinazi sana katika kuharibu mahusiano yenu. Tafuta part 2 ya somo hili ambalo linafundisha tena kwa kina kuhusu ufanye nini unapopendana na mtu mwenye mtoto au watoto tayari. Kama we ni mzazi au kama we ni mlezi, umewahi kusikia kuhusu kitabu hichi Malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Nimekiandika kitabu hichi ambacho kiko very much detailed kwa mambo yote ya uelewa, ya ufahamu na ujuzi katika malezi. Unatamani kitabu hichi kiweze kubadilisha maisha yako? Kitabu hichi sasa kinaletwa kwako na Tutume Worldwide kokote uliko Tanzania. Kitabu hichi kinaweza kukafika katika kila mkoa, kila tarafa, kila wilaya, kila kijiji, kila sebule. Unaweza ukaletewa kitabu hichi kwa shilingi 15,000 tu. Namba za kupiga ziko mbili na zimeandikwa hapa chini. Namba za kupiga ziko mbili na zimeandikwa hapa chini. Ukipiga namba hizo, kitabu hichi ndani ya masaa 24 kitakuwa mezani kwako. Malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Naitwa Dr. Chris Mauki.